Neno la faraja leo linasema hivi: alilopanga Mungu lazima litimie. Unafahamu kwamba behind the scene Mungu anafanya mambo makubwa sana kwa ajili yako. Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anasema, tazama mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mazuri, mipango nilionayo juu yenu ni mipango mizuri ya kuwafanikisha, mipango ya mafanikio. Kama vile ambavyo Mungu aliwawazia wana wa Israeli hayo, vivyo hivyo Mungu ni yule yule ambaye anakuwazia mema leo. Unafahamu kwamba kuna watu ukikutana nao lazima kazi yao ni kukuonyesha madhaifu yako tu. Yaani ni kama vile wamewekwa maalum kukuaibisha au kukukandamiza chini. Yes, inawezekana kweli wewe ni maskini, huna mvuto kivile, huonekani kama ni msaada, na ndio maana uwepo wako ni kama vile hauhitajiki kwao au hauna impact yoyote. Lakini mimi leo Mungu amenituma kukuambia kwamba mawazo wanayokuwazia wanadamu, mambo ambayo wanadamu wanatamani yatokee kwako, kuaibika, kushindwa, kudharauliwa, sio Mungu anachowaza juu yako, wala si mipango ya Mungu kwako. Wao wanakuona ufai, lakini behind the scene kile alichokipanga Mungu lazima kitimie. Inawezekana umekubali kwamba wewe si mtu wa maana, ni mtu wa chini wa kudharauliwa tu. Pengine umefanya juhudi nyingi utoke upate heshima, lakini kila ukiamka unajipata katika hali ile ile. Sikiliza, behind the scene God is in control. God is doing something. Nyuma ya pazia Mungu anafanya jambo jipya, jambo litakaloacha midomo wazi wale waliokudharau, jambo litakaloacha midomo wazi wale waliokuloga au kukupangia mabaya. Yes, kuna wakati taifa la Israeli lilikata tamaa kama wewe, likadumu katika hali isiyo na matumaini, lakini Mungu akamtuma Yeremia awaambie wana wa Israeli kwamba mawazo na mipango aliyonayo juu yao ni mizuri ya kuwafanikisha. The same applies to you. Hivi ndivyo ilivyo hata kwako. Inawezekana hauoni dira, mambo uliyotegemea hayajakaa sawa, yanazidi kuharibika, wabaya wako wanastawi, aibu inaongezeka, umaskini haupungui. Ni kama vile Mungu ameacha kukutazama kabisa. Ukiomba ni kama vile hasikii. Ninao ujumbe leo kwamba Mungu anapanga kukufanikisha. Usiniulize kwamba Brother Mussa itakuwaje mambo haya, no. Daudi mchunga kondoo hakujua ni kwa namna gani atakapotoka katika hali au nafasi ya kuwa mchunga kondoo kuja kwenye nafasi za ufalme. Njia za Mungu hazichunguziki ndugu, kubali mawazo yake tu. Jua jambo moja kwenye maisha yako kwamba Mungu anawaza mema kwa ajili yangu. Mungu anapanga mipango mizuri kwa ajili yangu. Hapo ndipo utakuwa umefungua mlango wa uweza wa Mungu kudhihirisha pendo lake kwenye maisha yako. Utafanikiwa kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Utafanikiwa kwa sababu Mungu anawaza kukufanikisha. He has planned to make you a success. Ameshapanga kukufanikisha na itakuwa hivyo. Amen.